الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال المؤلف حفظه الله: قال شيخ الإسلام رحمه الله: انقسمت الأمة إلى ثلاث فرق. Umma umegawanyika kwenye vikundi vitatu. Faljami'una haqqaqu alqawla at-tasdiqiyya wal-amal al-iradi. Aljami'un, wenye kukusanya, wamehakikisha alqawlu at-tasdiqi, maneno ya kusadikisha, wal-amal al-iradiyya, na matendo ya al-iradi ya kutaka. Alqawlu at-tasdiqi, maneno ya kusadikisha, wal amal al-iradiya, na vitendo vya kutaka. Yani wamesadikisha maneno ya Allah na mtume wake na vitendo, kufanya amal ya iradi ya kutaka kwa Allah na mtume wake. Hivyo vyote ni vitu vya hao aljami'un, wenye kukusanya baina ya mambo hayo mawili. Wa fariqani faqadu ahada almaanayaini, vikundi viwili vimekosa moja ya hizo maana mbili. Falkalamiyun ghalibu nadharihim wa qawlihim fi thubuti walintifa walwujudi waladam walqadaya at-tasdiqiyya. Kalamiyun wao ghalib ya mtizamo wao na maneno yao fi thubuti walintifa, katika kuthubutu jambo na kukanusha, walwujudi na kupatikana, waladam na kukosekana. Falkalamiyun ghalibu nadharihim wa qawlihim fi thubuti walintifa walwujudi waladam. Kalamiyun tumeelezea jana wale wenye ilmu al-kalam, ambapo wameacha Qur'ani na Sunna, wakaanzisha misingi yao ya kiitikadi katika dini kwa kuangalia akili zao bila kuangalia an-nusus min al-Qur'ani was Sunna. Hao ndio al-kalamiyun. Kwa ghalibu ya mtizamo wao na maneno yao fi thubuti walintifa, katika kuthibitisha jambo na kukanusha jingine, walwujudi waladam, na kupatikana na kukosekana, walqadaya tasdiqiyya, na masala ya kusadiki qadhiya zile na masail ya kusadiki na kuamini. Faghayatuhum mujarradu tasdiqi walilmi walkhabar, lengo lao ni mujarradi wa kusadiki, kuamini na ilmu na khabar. Lengo lao hao kalamiyun mujarradu tasdiq walilmi walkhabar. Wasufiyun ghalibu talabihim wa amalihim fil mahabba walbighdha walirada walkaraha walharakati alamaliya. Na sufiyun ghalibu ya talabu yao na amali zao ni fil mahabba, katika kupenda na kuchukia na kutaka, walkaraha na kuchukia, walharakati alamaliya, na harakati za vitendo. Faghayatuhumul mahabba, hawa nao lengo lao ni mahabba, ni kupenda, walinqiyadu na kufuata, walamalu na amal, walirada. Qala wa amma ahlul ilmi wal iman fajami'una baina al-amrayn, ama watu wa ilmu na iman ndio hao wenye kukusanya baina ya hayo mambo mawili, baina tasdiqi al-amali wal amali al-hubbi, baina ya kusadikisha kwa vitendo na kutekeleza alhubbi, amal, kufanya amal. Alhubbi ni kufanya amal pamoja na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma inna tasdiqahum an ilmin wa amali wa amalahum wa hubbahum an ilmin fasalimu min afatay munharifati almutakallima walmutasawwifa. Thumma inna tasdiqahum an ilmin, kisha kusadikisha kwao kutokana na ilmu, wa amalahum wa hubbahum an ilmin, Na amali zao na kupenda kwao kutokana na ilmu. Fasalimu min afatai munharifati almutakallima walmutasawifa, hawa wamesalimika na maafa mawili ya hao wenye kupotoka ambao ni mutakallima na mutasawifa. Wahasalu ma fata kulla wahidatin minhuma, na wakapata yale ambayo yamewafutu kila mmoja katika hao, minan naqs, katika upungufu. Hawa ahlu wenye kukusanya baina hayo wameyapata, wamepata ma fata kulla wahidatin minhuma, walilokosa kila mmoja katika hao mutakallima na mutasawifa, minan naqsi, ambapo ni upungufu. Fa inna kulla minal munharifaini lahu mafsadatani, kila mmoja katika hao wenye kupotoka wawili ambapo ni mutakallima na mutasawifa, lahu mafsadatani, wana ufisadi mara mbili. Ihdahuma alqawlu bila ilmin in kana mutakalliman, ni kusema maneno bila ya ujuzi akiwa ni mutakallim. Hao mutakallimun wanasema maneno bila ya ilmu. Kadhalika wal amalu bila ilmu, wanafanya amal bila ya ilmu. Hao mutakallimun wanasema maneno bila ilmu na wafanya amal, wanafanya ibada bila ya ilmu. In kana mutasawwifan, hii wala amalu bila ilmin in kana mutasawwifan, akiwa ni huyo mutasawwif sufi. Wa huwa min ma waqa'a min albid'i alkalamiyya walamaliya almukhalifati lilkitabi wassunna, na hilo ndilo lililotokea katika bid'a hizi za maneno na bid'a za vitendo zenye kukhalifu Qur'ani na hadithi, kwa sababu ya kusema bila ilmu na kufanya amali bila ilmu, ndio zimetokea bid'a hizo za kalamia, bid'a za maneno na bid'a za vitendo vinavyokhalifu Qur'ani na Sunna. Wathania, na hii jingine kundi la pili, mafsada ya pili, fawata almutakallimu alamala, imemkosesha huyu mutakallim kufanya amal. Kufanya amal wamekosa hao mutakallimun. Wafawata almutasawwifa alqawlu au wafawata almutasawwifu alqawla walkalama, wamekosa hao mutasawwif masufi, wamekosa alqaul kusema, alqaula walkalama, maneno wamekosa hao mutasawwif. Hawa almutakallimun wamekosa alamal, vitendo na ibada, na mutasawifa sufia nao wamekosa alqaula walkalama, maneno. Yote hawa ni biduni ilmu. Hawa mutasawifa mutakallima wamekosa hiyo amal ambao ni biduni ilmin, na hawa mutasawifa nao wamekosa alqaula walkalama kadhalika bila ilmin. Wa ahlu sunnati albatina wadhahira, ahlu sunna wa batin wa ndani na nje, kana kalamuhum wa amaluhum batinan wa dhahiran biilmin. Ahlu sunna albatina wadhahira, maneno yao na vitendo vyao, batinan wa dhahiran, vya nje na ndani, biilmin, ni kwa ilmu, wanategemea ilmu. Wa kana kullu wahidin min qawlihim wa amalihim maqrunan bil akhar, likawa kila moja katika maneno yao na vitendo vyao vimekutanizwa na jingine. Qaul imekutanizwa na amal, amal imekutanizwa na qaul, halafu kuna ilmu ndani ya kauli hizo na amali hizo. Hii ni kwa ahlus sunna. Wa haulai humul muslimuna haqqan, hawa ndio waislamu wa haki, hao ahlus sunna. Albaquna ala sirati almustaqim, wenye kubakia juu ya njia hii iliyonyooka. Sirati alladhina an'ama Allahu alaihim, njia ya wale ambao Allah amewaneemesha. Ghairi almaghdubi alaihim wala dhalin, wasiokuwa wale wenye kughadhibikiwa Mayahudi, wale wenye kupotea Manasara. Qala fa inna munharifata ahli alkalami fihim shabahu alyahud, wale waliopotoka katika ahlul kalam mutakallimun wanakufanana na Mayahudi.
Fa inna munharifata ahli lkalami fihim shabahu lyahud, wenye kupotoka katika ahlul kalam mutakallimin wanakufanana na Mayahudi. Wa munharifata ahli tasawufi fihim shabahu nasara, na hao wenye kupotoka katika ahlu tasawuf masufi wao wana na manasara. Fa inna munharifata ahli lkalami fihi shabahu lyahud wa munharifata ahli tasawuf fihim shabahu nasara, kama alivyosema Sufyan ibn Uyayna, man fasada min ubadina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilnasara, au kinyume cha hivyo, man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Wale wanaofanya ibada bila ya ilmu wamefanana na hao manasara wa Kristo ambao wanafanya ibada zao za batil bila ya ilmu, na wenye na maulamaa ambao wanafanya amal au wanajua bila kufanya amal, hao wanafanana na Mayahudi. Ndio man fasada min ulamaina fafihi shabahun bilyahud wa man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara. Wa munharifata ahli alkalam fihi shabahu lyahud, wanafanana na Mayahudi. Wa munharifati ahli tasawuf fafihim shabahu nasara. ولهذا غلب على الأولين جانب الحروف وما يدل عليه من العلم والاعتقاد، وعلى الآخرين جانب الأصوات وما يثيره من الوجد والحركة. وهي إمغلب كوالي وكوانزا أهل الكلام متكلمون جانب الحروف إمغلب kwao upande wa herufi, wama yadullu alayhi, na inofahamisha juu yake, min alilmi wal-i'tiqad, katika ilmu na itikadi. Wa ala al-akharina, na kwa hao wengine ambao ni ahlu tasawuf, janibu al-aswati, imeghilibu janibu ya sauti, wama yuthiruhu min alwajdi walharaka, na inayoharakisha sauti hizo, min alwajdi, mambo ya hawa na mapenzi ya nafsi na harakati. Hawa ahlul kalam wao wako katika upande wa ilmu na itikadi bila ya amali sahihi, na hawa wengine ambao ni msufia hawa wanafuata upande wa sauti na yale na zile hawa za nafsi zao na harakati zao. Wa min tamami dhalika anna Allah amara nabiyahu an yad'uwa ila sabili rabbih bilhikmati wal mau'izati alhasana wa yujadilahum billati hiya ahsan. Ukamilifu wa hayo ni kwamba Allah amemwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam alinganie kufuata njia ya Mola wake kwa hikma na mauidha mazuri, na pia awajadili kwa njia iliyo nzuri zaidi. Wa hadhihi turuqu thalatha hiya nafi'a fil ilmi wal amal, njia hizi tatu ndizo zenye kunufaisha katika ilmu na amal. Ad-da'wa bilhikma au walhikma walmau'izati alhasana. Hadhihi turuqu thalatha hiya nafi'a fil ilmi wal amal. Qala hafidhahu Allah, al-adillatu ala wujubi ittiba'i minhaji an-nubuwa, dalili za uwajibikaji wa kufuata njia hii ya utume. Qala innal adillata dallata ala wujubi ittiba'i salafi salih, dalili zinazofahamisha uwajibikaji wa kuwafuata hao watu wema waliopita. Wa ala wujubi luzumi madhhabihim kathira, na dalili zinazoelezea wajibu wa kulazimiana na madhhabu yao ni nyingi. Wa hadha bayanu baadhiha, huu ni uwazi wa baadhi tu ya dalili hizo zinazowajibisha kufuata njia hiyo ya salaf.
Dalili ya kwanza, qala ta'ala wattabi' sabila man anaba ilayya, wattabi' sabila man anaba ilayya, fuata njia za waliorejea kwangu, fuata njia ya waliorejea kwangu. Qala faamarana Allahu tabaraka wa taala bittibai sabili ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ametuamrisha tabaraka wa taala kufuata njia ya masahaba wa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, waqtifai atharihim, na kufuata athari zao, wasuluki manhajihim, pia na kufuata hii njia yao. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah بعدما ذكر هذه الآية وكل من الصحابة منيب إلى الله تعالى, kila mmoja katika masahaba ni mwenye kurejea kwa Allah mtukufu. Fayajibu ittiba'u sabilihi, kwa ni lazima kufuata njia yake, sababu ni amri ya Allah, fuata njia ya waliorejea kwangu, na masahaba wote wamerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kullu min as-sahaba munibun ila Allah ta'ala fayajibu ittiba'u sabili, kwa ni lazima kufuata njia yake. Wa aqwaluhu wa i'tiqadatuhu min akbari sabilihi, na maneno yake huyo sahabi na itikadi zake ni katika njia yake kubwa. Wadalilu ala annahum munibuna ila Allah ta'ala anna Allah ta'ala qad hadahum, dalili ya kwamba wao ni wenye kurejea kwa Allah mtukufu ni kwamba Allah amewaongoza. Waqala waqad qala wayahdi ilayhi man yunib, wayahdi ilayhi man yunib, na huongoka kwenye njia hiyo wale wenye kurejea, na ndio hao masahaba wamerejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala waqad hadharana Allah, dalili ya pili, waqad hadharana Allah tabaraka wa ta'ala min mukhalafati sabilihim, ametuhadharisha Allah tabaraka wa ta'ala kukhalifu njia yao hao masahaba. Watawaada subhanahu mukhalifahum bijahannam, amewakamia amewawekea makamio subhanahu wa ta'ala wenye kuwakhalifu masahaba kwamba watakwenda kuingia katika jahannam. Waliowacha njia hiyo masahaba wakawakhalifu masahaba, Allah amewawekea moto wa jahannam. Faqala ta'ala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, na mwenye kumwasi mtume baada ya kumbainikia uongofu, wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya waumin, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea, wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. Walmuradu bilmu'minin huna as-sahaba. Wayattabi ghaira sabili almu'minin, akafuata isiyokuwa njia ya masahaba, nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wasaat masira. Dhakara al-Ajurri rahimahullah fi sharia an Umar ibn Abd al-Aziz rahimahullah sanna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa ulatu al-umuri min ba'dihi sunana, Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale viongozi wa mambo ya Waislamu baada ya mtume wameweka sunna nyingi. Al-akhdhu biha tasdiqun likitabillah, kukamatana na sunna hizo ni kusaddiq kitabu cha Allah, wastikmalu li ta'atillah, na ni kukamilisha taa ya Allah, wa quwwatun ala dinillah, na ni quwwa, nguvu katika dini ya Allah, kutia nguvu dini ya Allah, kushikamana na sunna hizo. Laisa li ahadin taghyiruha wala tabdiluha, haijuzu kwa yoyote kuzibadilisha sunna hizo. Wala nadharu fi shay'in khalafaha, wala kuangalia katika jambo lililo khalif sunna hizo. Man amila biha muhtajin, mwenye kutekeleza sunna hizo ni mwenye kuongoka. Wa man intasara biha mansurun, na mwenye kuzinusuru sunna hizo ni mwenye kunusuriwa. Wa man khalafaha ittabaa ghaira sabili lmuminin, mwenye kuzikhalif sunna hizo ni kwamba amefuata isiyokuwa njia ya waumini. Wa wallahu Allahu ma tawalla, Allah atamwelekeza huko huko alikoelekea. Wa aslahu jahannam, na atamtia katika jahannam. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake. وقال الإمام السعدي رحمه الله في تفسيره المجلد الأول صفحة 56 بعد 300، أي ومن يخالف الرسول صلى الله عليه وسلم ويعانده فيما جاء به، anayemkhalifu mtume na akamfanyia inadi katika aliyokuja nayo. Anafasiri aya waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, qala ay waman yukhalifi rasula sallallahu alayhi wasallam wa yu'anidhu fima jaa bihi, anayemkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfanyia inadi katika aliyokuja nayo, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kumbainikia uongofu, bidalaili alqur'aniyya walbarahini nabawiyya, kwa dalili za Qur'ani na dalili za mtume, wayattabi ghaira sabili almu'minin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, wasabiluhum huwa tariquhum fi aqaidihim wa a'malihim, njia yao ni ile njia yao katika aqida zao na amali zao. Asiyefuata njia hiyo, nuwallihi ma tawalla, tutamlekeza huko alikoelekea. Aina turukuhu, tutamwachilia, tutamwacha. Wa makhtarahu linafsihi, tutamwacha na hilo aliloikhitaria nafsi yake. Wa nakhdhulhu, na tutamkosesha nusra, hatutamnusuru. Fala nuwaffiquhu lilkhair, hatutamuwafikisha katika khairi. Likaunihi raa alhaqa wa alimahu wa tarakahu, kwa kuwa yeye ameiona haki na akaijua na akaiwacha, baada ya kutajiwa aya za Allah, dalili za Qur'ani na pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu hivyo hivyo anaiwacha njia hiyo. Fajazauhu min Allahi adlan an yubqiyahu fi dhalalihi, malipo yake kwa Allah, kwa uadilifu wake Allah, ni kumbakisha mtu huyo fi dhalalihi, katika upotevu wake huo, hairan, hali ya kuwa ni mwenye kuwa na shaka, wayazdada dhalalan ila dhalalihi, na anazidisha upotevu kwenye upotevu wake. Wanuslihi jahannam, na tutamtia katika jahannam, ay nuadhibuhu fiha adhaban adhima, tutamwadhibu adhabu kubwa. Wasaat masira, na jahannam ni mbaya marejeo yake, ay marji'an lahu wa maala, jahannam itakuwa ndiyo marejeo yake huyo ambaye anafuata isiyokuwa njia hii ya masahaba, baada ya kubainikiwa na dalili za Qur'ani na pia dalili za hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال البربهاري رحمه الله في شرح السنة: والأساس الذي تبنى عليه الجماعة, na msingi ambao hujengewa jamaa, kundi moja la Waislamu, hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni masahaba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa rahimahumullahu ajma'in, Allah warahamu wote. Wa hum ahlus sunnati wal jamaa, hao ndio ahlus sunna wal jamaa. Faman lam ya'khudh anhum faqad dhalla wabtada, asiyechukua kwao hao masahaba ambao ndio ahlus sunna wal jamaa, asiyechukua aqida na ibada kwao, faqad dhalla wabtada, amepotea na kuzusha katika dini. Wa kullu bid'atin dhalala, na kila uzushi ni upotevu. Wadhalalatu wa ahluha fi nnar, na upotevu na wenye upotevu watakuwa motoni. وقال رحمه الله الصفحة 60: واعلم رحمك الله أن الدين إنما جاء من قبل الله تبارك وتعالى. Jua Allah kurahamu kwamba dini imekuja kutokana na Allah tabaraka wa taala. Lam yudha ala uquli rijali wa araihim, haikuwekewa akili za watu na maoni yake. Wa ilmuhu inda Allahi wa inda rasulihi, ilmu yake iko kwa Allah na kwa mtume wake. Dini hii imekuja kutokana na Allah, haikuletwa dini hii Kwa kufuata akili za watu na maoni yao. Fala tattabi' shay'an bihawaka, usifuate jambo lolote ukafuata hawa zako za nafsi yako. Fatamruqa min ad-dini, ukatoka katika dini. Fatakhruja min alislam, hatimaye ukatoka kabisa katika Uislamu. Fa innahu la hujjata laka, kwani wewe huna hoja yoyote. Ukifuata akili zako, ukifuata hawa zako, wewe huna hoja. Wewe umeambiwa uwafuate masahaba, ukawacha kufuata masahaba, ukafuata hawa zako na akili yako, utatoka katika Uislamu na itakuwa huna hoja. Faqad bayyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ummatihi sunnah, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameubainishia umati wake sunna. Wa awdahaha li ashabihi, akaweka wazi sunna hizo kwa masahaba wake. Wa humul jamaa, hao ndio jamaa. Wa humus sawadul a'zam, wassawadul a'zam alhaqu wa ahluhu. As-sawadul a'zam, kundi kubwa ni haki na watu wake. Kwa hiyo ahlus sunnati wal jamaa ndio masahaba na ndio jamaa na ndio as-sawadul a'zam, haki na watu wake. وقال رحمه الله تعالى: قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: لا عذر لأحد في ضلالة ركبها حسبها هدى. Al-Imam Umar Ibn al-Khattab anasema hakuna udhuru wowote akiwa katika upotevu anaufanya akidhania ni huda, ni mwongozo. Yuko katika upotevu, anafanya upotevu, halafu anadhania kwamba ni uongofu. La udhra lahu, huyu hana udhuru wowote. Wala fi hudan tarakahu hasibahu dhalala, wala katika mwongozo sahihi aliyouacha akaudhania ni upotevu, huyo pia hana hoja. La udhra li ahadin fi dhalalatin rakibaha hasibaha huda wala fi hudan tarakahu hasibahu dhalala. Hakuna udhuru kwa yoyote aliye katika upotevu anaofanya akidhania kwamba ni mwongozo thabiti, wala katika mwongozo aliyouacha, mwongozo wa sahihi aliyouacha akidhania ni upotevu, huyo hana udhuru. Faqad buyinatil umuru, mambo yote yameshabainishwa kwa wazi. Wa thabatatil hujja, hoja imeshathibiti. Wanqataa al-udhuru, udhuru umeshakatika kwa yoyote. Tayari mambo yamebainishwa, hoja zimesimama za Qur'ani na Sunna kuonesha mwongozo ni upi, upotovu ni upi. Kwa hiyo udhuru hakuna tena. Wadhalika anna sunnata wal jamaa qad ahkama amra ad-dini kullihi watabayyana linnas fa'ala an-nasi littiba. Na hilo ni kwamba sunna na jamaa tayari qad ahkama amra ad-dini kullihi, zimeshafanya vizuri mambo ya dini yote. Watabayyana linnasi, tayari watu wameshabainikiwa. Fa'ala an-nasi littiba, ni juu ya watu kufuata tu, hakuna udhuru wote wa kutofuata sunna na jamaa. Tayari kad ahkama amra dini kullihi, zimeshatengeneza vizuri mambo ya dini yote. Watabayana linnas, tayari watu imebainikia. Faala nnasi littiba, ni juu ya watu kufuata tu, hakuna udhuru wote kwamba mtu ilikuwa hajui manhaji hii, hajui aqida sahiha, hajui manhaj salim, hana udhuru. Tayari mambo yote yamebainishwa, Qur'ani imebainisha, hadithi za Mtume SAW sallam zimebainisha, maulama wamebainisha, hoja imeshasimama. Inqata al-udhuru, udhuru umeshakatika. Kwa watu wanatakiwa wafuate sasa, hakuna kutafuta hoja nyingine. Kuna hoja nyingine zaidi ya Qur'ani na Sunna? Hakuna. Hakuna hoja nyingine zaidi ya Qur'ani na Sunna. Hasa mtu anatafuta hoja gani? Anatafuta akili gani? Au mtu anatia akili katika Qur'ani na Sunna kwa akili gani alionayo mpaka akataka kuvunja dalili za Qur'ani na Sunna? Kwa hiyo hakuna udhuru wowote, hakuna hoja yoyote atakayepinga akida hii sahiha na manhaji hii salim ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. La udhra li ahadin fi dhalalatin rakibaha hasibaha huda Wala fi hudan tarakahu hasibahu dhalala faqad buyinatil umur, mambo yashabainishwa, wa thabatatil hujja, hoja zimeshathibiti, wanqataa aludhuru, udhuru umeshakatika. Kwa sasa hivi Waislamu ni kufuata tu, hakuna mtu kutia akili zake na kutia hawa za nafsi yake baada ya kuthubutu hoja hizo za Qur'ani na Sunna katika kuelezea njia hii sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiamrisha, kadhalika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifuata njia hiyo, wakafuatia as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim. Wajibu wetu ni kufuata, sio kukhalifu njia hii. Wallahu alam.